Nianzie wapi sasa? Kijiji cha huku wapi? Huku tena huku. Nirudi huku kwa ajili.
Kana mamile mwaya kamadimu. Hai. Maya zuka ikobeli ante. Lemi lyakakwaga geke mtu tubelilomu. Nabanike na umu atubela kumba kosha. Haya.
Aitwetele mapilika.
Piligaki. Ikobeli aliliho. Nobusu. Ya. Niyo. Ikai imo nagoyo batola bamo.
Odi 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 odi.
Tuli baba.
Asante.
Tuli baba.
Mana swahi sukuma.
Unajua asante mzee.
Kakutalatala ka. Nione Swahili baba.
Mzee, shikamoo.
Baba byoko ntima baba nkono baba.
Samahani mzee, sijakuja kwa nia mbaya. Hapa nilipo hapa nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kueletea habari njema ya kuwaokoa nyinyi. Sababu nimeona hiki kijiji hiki. Naona huko kuna uganga mwingi kabisa, maana Mungu kata jana aliniotesha, lakini nimeona katika kijiji hiki. Naona katika kijiji hiki nimeona hawajaokoka sana, wengi sana. Ndio maana nimefika kwa ajili ya hiki kijiji. Yesu amewatembelea hapa, ameniagiza mimi kwa ajili ya kuja kuwaokoa. Kwani samahani, nataka nikuulize samahani kidogo mzee wangu. Kwani huku kuna kanisa?
Leke neli kanisa ntozi niwatozengelage.
Ina maana kumbe hata kanisa kumbe hamna eh? Basi ni vizuri. Samahani mzee, nikae hapa. Tuambizane vizuri sasa. Kwani mzee wangu, kwani huku huwa mkitaka kumwomba Mungu huwa mnaendaga wapi?
Aleli tumpate, nani kanisa atalimane, ne ukoba nageli tumpate baba.
Sijakuelewa mzee wangu hapo. Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kufanya ya kuleta habari njema ya Yesu Kristo. Ina maana Yesu ameniagiza kuja kuwaokoa wanakijiji wa himaya hii. Nimeona kijiji hiki hakina Mungu kwa sababu kumetabirika sana uganga, uchawi.
Baba nkingwa kanzo. Soko nkingwa ha.
Usimuona, yani naona
Soko. Anko. Ankolo toyo ponza mampeni okwe mane ikaniso wewe.
Oni mana.
Ote mana. Yanto ono wen kunhere eye. Soko soko kono nkingwa.
eti mama.
Anko. Ehaha umpeni oyo otoka chinja. Mpoto hela ko kelo ku kanisa alu kanisa toka weru ante. Nane kanisa biya nyanta.
Sasa mama, hoja nimeona na mzee, samahani, naweza nikachukua hiki. Chukua tu. Asante sana. Unajua Mungu, unajua kuna vitu vingi huwa vinakukuta usiku. Wachawi, huwa wanakukuta usiku, lakini ukiwa na Mungu, ukiwa na Yesu, wachawi hawezi wakafika kwako. Wachawi hawezi akakugusa hata mganga, hata kama ukiingia kwa mganga anakuheshimu. Kwa hiyo inatakiwa tu nifanye kubadilika tu. Yesu anawaita wote wenye shida ambao wamelelewa mizigo yao, anawabebea. Kama we mama hapa unajua magonjwa sasa hivi yanakuja kila aina, lakini ukija kwa Yesu.
Hamo hamo tambate wachungaji boiza watu watulombela wao moto kubadilika.
Kubatilika to batilika to twala ngobosinge.
To.
Tunhwa nante.
Wewe tambate nange uyo janolo salela tobarikiwa no Mungu.
Eya uneno yo jago salela na kelato gemo ne cheuke. Kelato gemo. Bugologolo.
Ubarikiwage no Mungu we tambate uyo twasila tushabuza.
Na kutomaga ne hago jago lentemi. Ukangwele ke kontemi. Utaga ali hoi nzunya.
Akutako tulanga mambo atini. Jokankuhe kalakhala ukamwelo nthemi yankuhe uyo tutswangi joyo izawelwe inkomulenzengo liswe. Phela kalakhala mangu mangu nakanepanga sangu hubeja kuni mono uyo.
Unafiki tu, sijakusemesha chochote, utajua mwenyewe, fanya maamuzi yako siku nyingine. Samahani kaka, hii ni taxi? Ndio. Nilikuwa naelekea mapambano mtaa wa upinzani pale.
Odi odi odi. Ah, odi mwenyekiti.
Bana, kusema kwamba bana kijana karibu bana kwenye mjengo wa mwenyekiti. Bana nikawa nawaza bana.
Yaani kweli.
Hivi huu mji leo ina maana ndo kusema kwamba shetani katembelea hapa, yani hakuna wageni.
Hamna, Mungu ndo ameona leo ni angalau nifike nikutembelee.
Bana, hebu ngoja kwanza bana. Ngoja kwanza ni ya kwanza bana.
Ah, mwenyekiti, na kiti kabisa.
Hebu kaa hapo bana kidogo. Si unajua bana siku ile bana.
Na
Siku ile nimekuja pale ulinikaribisha wewe vizuri. Kwaona wewe umekuja hapa kwangu lazima nikukaribishe vizuri bana.
ni sawa umefanya la maana, lakini hata kunikaribisha japo nina haraka kidogo.
Ehe.
Nimeona nije nirudishe shukrani ya dhati.
Ndio bana.
Angalau moyo wangu umepata unafuu kwa sababu tulikuwa tulali.
Ndio.
Yule jamaa amepunguza maombi yake, sio alikuwa maombi.
Aya. Ha, mimi nilikwambia mimi ni kiboko.
Na mimi naona
Alafu mimi nikikwambia jambo kama ni saa 2 dakika 8, sawa? Yaani ile saa 2 dakika 1 au 2 tayari inakuwa limeshafanyika.
ni kweli.
Unaona?
Mimi nimeamini.
Halafu sasa sema tu haukuchomeka waya bana.
Na.
Yaani ungechomeka waya, yaani hata nusu saa isingeisha bana. Unaona?
Yaani nashukuru sana.
Sasa bana hapa hivi umenikuta niko hapa na chati, lakini humo ndani niko napika ka ugali kangu na ka tumisusa misusa.
Na mwenyekiti.
Si unajua ndugu yangu sisi huku sio kama wewe kule buchani bana.
Ah, unajua nini mwenyekiti? Kuna kitu kimoja. Unajua sasa hivi mko mjini nyie.
Ehe.
Bajeti.
Alafu umenikumbusha bana kanyama.
Sasa nyama wewe kupata.
Kaniletea kanyama. Nilibanana ndugu yangu, afu jue mke wangu hapa ametoka, niko mwenyewe.
Alafu mimi yule kijana tuliyekuwa naye akapata dharura amesafarika.
Yule jamaa yule kitambi yule.
Yule kitambi yule ametoka kidogo.
Ah. Sasa unajua hao
Na ndio maana mimi nilichelewa kuja kutoa shukrani yangu kwa sababu akanyama katakuja, wala sijali.
kanyama bana, angalau aka kamususa nikairishe leo kanikose.
Basi haina shida.
Fanya hivyo bana.
Sasa mimi nitajitahidi, taangalia hata bodaboda nitamwagiza.
Ndio. Yaani itakuwa vizuri ndugu yangu. Yaani unajua kanyama ndugu yangu na siku nyingi sana.
Na nani kilo sina kutosha.
Unaona? Hata ukiweka kilo 2 hivi.
Kilo 2 mwenyekiti, si uko peke yako? Sasa umesema mama hayupo amesafiri.
Ndugu yangu. Si unajua wana siku nyingi ndugu yangu, eh?
Mwenyekiti. Ngoja basi nitaangalia. Lakini kwa hata nikuchukulia na vipilipili na vitangawizi.
Pilipili ninazo pale nyuma. Wewe kibidi ile fidia ya pilipili weka hata kilo 3 ndugu yangu.
Nitaangalia hata nani? Nitaongezea kidogo.
Nitaunguza huku ukiweka hata 2 3 hivi 4 inakuwa vizuri bana.
Au sijali sasa, ngoja nijitahidi.
Aya aya.
Tamtuma bodaboda atawahi.
Aya, thank you.
Ana kutakia kazi njema mwenyekiti.
Na ntemi.
Mgeni wako huyo.
Izaga lūlū aha. Ūmo alīho mbehi alītūwīla gīkī mambo ya dini.
Mambo ya dini.
Ee. Apo alītūhadīkīja tūja kanisa kūsalīla.
Sawa. Hebu nifuatie huyo mtu. Ongoza njia. Nahitaji ukaje na huyo mtu. Awe yuko hai au amekufa. Wakurugenzi wangu, nawaomba kwa jinsi mnavyotenda kazi, naomba mtimize. Huyu mtu aliyeingia katika himaya yangu sitamvumilia. Kama ni wa kike atakuja azae misikule, na hiyo misikule itakuwa kwa ajili ya kufanya kazi nyumbani kwangu. Kama mnavyotenda, na akifika mtende maajabu yenu kama mnavyofanyaga kwa kila yeyote anayeingia katika himaya yangu.
Mungu anawahitaji sana katika familia, maana nimeona kati ya familia nipite kwanza hapa, alafu ndo ninaendelea sehemu nyingine. Huku sehemu hii fungue kanisa. Mungu anawahitaji sana.
Nene ng'wenuyu
Maana kanisa huko hapo.
Kaa kimya mpuzi wewe.
nalūdimbaga muganda.
Kaa kimya wewe, unaongea nini kwenye himaya yetu wewe? Kaa kimya wewe.
Asante sana, unajua hapa nimekuja kwa ajili tufanye, sio kama nimekuja kwa jambo la imani.
Unaongea nini hapa? Umekuja kwa ajili ya nini?
Amani sana, sio vurugu.
Ya. Opandikwa lūlū, opandikwa. Nalūkūwīlaga.
Unahitajika kwa mkusa hivi.
Kwa mkuu tena vizuri tukiondoka.
Nalūkūwīlaga gīkī, ūbebe nalūkūwīlaga gīkī ūtūdūla ūkūnū.
Sikia.
Inalong'wilaga obona lulu.
Mama kaa kando huko. Usichukulie hizo sawa.
Vijana, wewe kijana wewe. Tumekupa muda wa kupumzika kidogo, utafakari, ujitetee. Utaingieje kwenye himaya yangu bila kunitaarifu? Hebu kijana, nyanyuka sasa, kwa uwezo wa kurugenzi zangu na kuomba unyanyuke. Kijana, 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 kwa nguvu wa uwezo wa kurugenzi, naomba unyanyuke sasa. Amka wewe, amka, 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 amka. Wewe ni nani?
Mimi nimetumwa.
Umetumwa na nani?
Hamwezi mkanizuia kuhubiri Injili katika kijiji hiki.
Wewe kama nani? Na nani kakutuma?
Amenituma Bwana wa majeshi.
Nani huyo?
Yesu Kristo.
Nyie wapi sasa, mbona mmetembea sana hapo?
Kama hapo hivyo kwa witch doctor.
Ah.
Sasikia wanetu, mimi witch doctor alinipanga manewaya hapa hivi takuwa hapa wanetu.
Sawa, alikupanga ndio.
Oya, usiniulize sana, nimeshakwambia hapo hivi.
Wewe si ulikuwa unaongea naye?
Ah, twenzao.
Kisongo kama ni hapa situsikie.
Ninawaelekeza nini? Hapa yani sio witch doctor
Karibu.
Karibu vijana, karibu vijana. Toa viatu. Toa viatu kijana. Toa viatu naweka hapa. Kaa hapa. Igwe, karibu.
Mganga, mimi na shida.
Una shida gani kijana?
Sema nini? Sema nini mganga? Mimi kuna demu nampenda kinoma.
Tatizo gani kijana?
Kuna demu nampenda nazingua, shida nazingua na shavu.
Nisaidie sasa mganga.
Tatizo dogo hilo, umeshakutana na mganga. Oya, nimemuona kijana huyo binti. Sasa binti umeshampata.
Unasikia mganga? Mimi nikimpata yule dem, haki ya Mungu na kununulia ndege. Alafu mimi ukiniangalia sana, mimi nafanana na Vanny Boy, mtu mnyama hapa ile. Mimi mdogo wake na Rayvanny eh. Mimi nafanana na Vanny Boy hapa, mtu mnyama. Ukiangalia sura yangu Rayvanny yo. Hii sura yote inafanana na Rayvanny. Kwa hiyo pesa zipo hivi za mshani.
Hivyo. Sasa umeshampata binti, sawa? Mpata binti kijana, sogea kijana, sogea. Sasa mimi nitakupa dawa kijana, ukaiweke mlangoni pale getini, yani namaanisha ukiwa umevua nguo, sawa? Unanielewa?
Uelewa?
Umempata binti kijana. Umempata binti. Sasa shika hii dawa hii. Shika hii dawa. Inatakiwa ukishika hiyo dawa, sharti la kwanza ukitoka hapa, hata kama umebanwa kukojoa usikojoe. Inatakiwa usigeuke nyuma.
Sawa mganga.
Hata kama nani anakuita wewe nyoosha tu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mpaka ukaiweke hiyo dawa.
Sawa.
Na usikojoe njiani.
Sawa.
Ukiwa na hiyo dawa.
Sawa.
Sawa.
We kijana, nilikupa nafasi ya kuondoka kwenye himaya yangu, ila inaonekana umekuwa kaidi. Kwa maana hiyo basi, adhabu utaipokea. We kijana, fanya kazi yako.